Hello everyone, ni matumaini yangu tuko salama na habari ya asubuhi. Hii ni session ambayo jana ilishindikana kulingana na matatizo ya mtandao na nikasema nitaifundisha then nitashare as a video ili tuendelee na mtiririko. Kwa hiyo utajifunza hii lesson asubuhi ya leo na jioni ataendelea na lesson ya 14 kama kawaida. Okay, kwa sikutaka kwa sababu tumepata challenge ya mtandao, iwe ni excuses ya slow down whatever we are starting from. So leo ile lesson ambayo tulitaka tuisome jana ni types of orders, ambapo kwenye types of orders okay, sasa kwenye forex order kama mnavyojua order, kusema nipe oda yako. Hii ni maelekezo unayompa broker kuhusu jinsi unavyotaka trade yako ifunguliwe au ifungwe. Kwa order ni ile requirement, maagizo ambayo unatoa. Ukienda mgawani kuna maagizo unatoa, naomba supu na chapati, naomba wali na samaki na vitu kama hivyo. Kwa kwenye trading, haya ni maagizo unayompa broker ya namna ambavyo unataka kuingia sokoni au namna ambavyo utatoka sokoni. Okay? Na order ziko za aina mbili, kuna market orders, okay, lakini pia kuna pending orders. Kuna market order pamoja na pending orders, ambazo hizi pending orders na zenyewe zimegawanyika katika makundi mawili. Kwenye pending orders tuna limit orders, lakini pia tuna stop orders, tuna stop orders. Trader, wewe kama trader mzuri unatakiwa kujua oda gani unaitumia kulingana na mazingira yako ya soko. So tuanze na market orders. Tuanze na market orders. Market order ni oda ambayo inafunguliwa mara moja kwa bei iliyopo sokoni. Tuanze na market orders. Hii ni oda inayofunguliwa mara moja kwa bei iliyopo sokoni. Mara nyingi utasikia tunaita current market price au utakuwa umesikia kitu kama CMP. Alright? Ukibonyeza buy, mfano kama umebonyeza buy in the market au ukabonyeza sell in the market kwenye MT4 au MT5 bila kusubiri bei ifike sehemu fulani, umetumia market order kwa bei ambayo iko sokoni. So kama ambavyo tulielekeza kule buy, at the buy market, okay? Nini ambacho kinatokea? Unaamini bei itapanda kuanzia pale ilipo itaendelea kupanda, au kama imeshaanza, kama bado, kama ndo inataka kupanda, unaamini itapanda, au kama imeshapanda unaamini itaendelea kufanyaje? Kupanda. Mfano Euro USD ipo kwenye 1.1800 as a market price, una buy hapo, una buy hapo kwenye 1.80, alafu unakuwa ushaingia kwenye trade mara moja, unakuwa ushaingia trade. Okay, alafu kama ni sell market, ndio nieleza kule kwamba kulingana na analysis uliofanya na vitu ambavyo umefanya, unaona okay, kwa scenario ambayo iko sokoni bei itafanyaje? Bei itashuka. So kama bei itashuka, let's say hii Euro USD ipo kwenye 1.1800, una sell hapo hapo kwenye 1 point hiyo 1.18 hivyo, alafu unakuwa ushaingia kwenye trade, ushaingia kwenye trade. Kwa hiyo hii ndio inaitwa market orders. Then yeah, trade inakuwa imeanza mara moja. Faida za hii market orders sasa tuziangalie.
Faida za hii market order. Okay. Entry inakuwa ya haraka, entry ya haraka kwa hausubiri, unaingia hapo hapo sokoni. Inafaa kipindi ambacho umeshapata, inafaa kipindi ambacho umeshapata confirmation sokoni, umeshapata confirmation kwamba huu ni muda sahihi wa kuingia. Okay, alafu huhitaji kusubiri, ushaiona opportunity, faida zake, huhitaji kusubiri tena kuingia sokoni. Kwa hiyo alafu hasara sasa ya hii market orders, unaweza kupata slippage, unaweza kupata slippage, delay. Mfano umeiona price hivi unataka kuingia kwenye 1.18, imekuja imefungua 1.1802 au 03. Sasa utofauti ya pale ulipotaka kuingia kwenye ile price ulioiona mpaka pale ambapo market imefunguka au oda yako imefunguka, kuna sometimes kuna delay. Sasa inaweza kawa swala la mtandao, swala la server za broker na vitu kama hivyo, tofauti na zile nini na pending order ambavyo tutaziangalia. Alafu hasara nyingine unaweza kuingia kwa bei tofauti kidogo na volatility. Unaweza kuingia kwa bei tofauti sababu ya volatility. Sasa kwenye volatility unaweza ukawa umeshafanya analysis zako na kila kitu, market imeclose, unasema huu ndo muda wa kuingia. Sasa let's say unafanya analysis kwenye TradingView, alafu baada ya ku baada ya baada ya baada baada ya ku place trade yako au kupata maamuzi ya ku break trade yako, unaweza kushangaa kuanzia pale ulipoiona inapotakiwa uingie mpaka utakavyoingia market inakuwa tayari isha move pips kadhaa. Okay? Labda mfano hapa hivi unakuwa umeshaiona hii, kwa hiyo labda unasema hapa market ita sell. Okay? Market au for example hapa ya umekutana na hii unasema kwamba hapa ndo nita sell, ndo unaweka kwamba nitakuwa sell, lakini ndo kuja kufungua trade yako either ifungukie huku au ifungukie huku juu, kwa sababu baada ya close ya hii candlestick, okay, na wewe ukasema nitaendelea kusell at the time ambao umeconfirm hii close, unaenda unafungua labda MT5 au MT4 ili uweze kuplace a trade, unakuta kuna movement tayari zimeshafanyaje, zimeshatokea, kwa hauingii exactly to this price hapa. Hiyo ndo kitu ambao tunasema delay kidogo au volatility itakusababisha usiingie exactly kwenye price ambayo ulikuwa unafanyaje, ulikuwa unaitaka. Sasa tuangalie hii market execution. Tuangalie market execution. Market execution ni mfumo ambao broker anakupa bei iliyopo muda huo. Hakuna guarantee kwamba utaingia exact bei ulioiona. Ndio inaitwa market execution. Ikiwa unashangaa unataka ubuy ukiwa umeona price ya 1.1800, okay, lakini kutokana na movement ya market ikisha click buy unakuta umeingia kwenye bei inasoma 1.18003. Kwa hiyo tofauti wa hii bei ulioiona na hapo ulipoingia au muda ambao ulikuwa una place bei, tofauti hiyo ndo inaitwa slippage. This different ndo ambayo inaitwa slippage, kama a little bit of delay hivi kulingana pale ulipoingia na pale ambapo umetoka. Kwa kwenye market execution most of the time kunakuwa kuna kitu kama slippage. Okay? Sasa tuangalie hizi aina ya pili ya order ambayo ni pending orders. Pending orders. Okay. Pending orders ambacho kinatokea ni kwamba pending order ni order ambayo hauingii mara moja. Badala yake unasema broker, unamwambia broker, nikifika bei hii ndipo nifungulie trade yako. Kwa hiyo unakuwa una set a price level ambapo bei ikifika ndio unamwambia broker, nataka niingie hapa, nataka niingie hapa. Okay, hiyo ndo pending order.
Pending orders zinagawanyika katika makundi mawili ambayo hayo makundi ni limit orders pamoja na stop orders kwenye hizo pending orders. Sasa limit orders hutumika pale unatarajia bei ifike sehemu fulani halafu irudi. Hizi limit orders ni ile ambapo kwamba bei ifike sehemu fulani halafu irudi. Hii ndio ambayo tutaitumia sana. Alafu kwenye aina ya pili, hizo ni limit orders. Kwenye aina ya pili ni sell limit. Sell limit huweka juu ya current market price. Hizi zinawekwa juu. Stop orders yo. Stop orders hutumika pale unapotarajia breakout. Hii stop orders insu ni zile ambazo unapotegemea breakouts. Okay, ndo hizi stop orders zinakuwa zinafanyaje? Zinakuwa zinatumika. Sasa hizi itabidi niwe practical zaidi, though baada ya hii video pia kutakuwa kuna video nyingine ambayo nitaiattach hapo. Sasa tuchukulie umeiona market iko, tuchukulie market iko hapa at this time, okay? Ngoja tufanye hivi kwenye daily. Umeona hii market, tuchukulie hii market, this is a daily, yeah? Baada ya hii engulfing umeiona hapa a lot of kwenye limit orders. Baada ya hii engulfing umeiona hapa, okay? Hivi unasema 50% itakuwa ni wapi? Ni hapa. Kwa hiyo mimi niingie kwenye hii trade na have to wait for the 50% ifanyeje, itokee kama hivi, okay? Ndipo nitaingia sokoni, lakini you can just, hauwezi kuwa unaikodolea macho chart yako every time. Kwa hiyo sasa unakuja unaweka kitu ambacho kinaitwa buy limit, kwamba price itakapofika kwenye hii 50% huku mimi ndo niingie sokoni. Stop loss itakuwa few pips below that engulfing, mfano hapa, okay? Then take profit nitakuja nitaweka maeneo fulani huku, labda hiyo ni kwenye chart ya one hour. Kwa hiyo sasa let's say price ndo iko hapo, let's say price ndo iko hapo, okay? Price ndo iko hapo. Hautaweza kuwa kwenye chart muda wote kukaa unaikodolea. Kwa hiyo ukisha set hivyo, unasema nasubiri price iweze kurudi mpaka to this 50% of this engulfing, ila naiweka pending order. Price ikifika tu hapa, mimi niingie sokoni, hata kama mimi nitakuwa naendelea na shughuli zangu. Alafu mimi nitakapokuja kurudi kufungua chart baadaye nikute price tayari imeshafanyaje, price tayari imeshaenda. Kwa hiyo sasa market itaendelea kuplay, candlestick itafunguka, itaendelea kucheza hivyo, itaenda huko juu, itapanda, itashuka, itapanda hivyo. Wewe you don't have to stare at the chart au kuikodolea chart hivyo. Kwa itaenda muda ambao utafika kwenye ile entry yako, kama hapo utakuwa tayari ndo umeingia sokoni. Kwa hiyo wewe uliweka pending order huku wakati price kuna hii candlestick hapa, ndo unakuwa sasa umeingia sokoni automatically. Okay? Hapa chini ndo umeweka ukomo wa hasara kwamba itakapofika kwenye pending order ikiendelea kushuka huku chini, ili eneo mimi ndo nitatoka kwa hasara. Okay? Lakini kama market itaendelea kwenda vizuri au itaenda kadi ambavyo nimesema mimi kwamba market itaendelea kwenda juu, basi eneo hili hapa mimi ndo nitatoka kwa faida. Hili eneo ambalo utatoka kwa faida ndo linaitwa take profit. Okay? Hili eneo ambalo utatoka kwa hasara huku chini, hili linaitwa Hii inaitwa stop loss. Stop loss. Stop loss maana yake ni nini? Ukomo wa hasara, eneo ambalo mimi nitataka kutoka kwa faida. Hili eneo ambalo huku juu utataka kutoka kwa profit, utaandika take profit. Okay. Alafu kama umeweka buy limit, maanake kwamba limit yangu ya kubuy ni hapa, buy limit hivi. Okay. So ukomo wa hasara unakuwepo huko chini, then buy limit yako inakuwa around this area, entry yako imekuwa executed kama hivi, then huna haja tena kuanza kuiangalia chart yako every time itafika saa ngapi. Kwa hiyo utaweka take profit in case price ikifika kwenye take profit, wewe haupo kwenye chart, trade itaenda itajiclose manually. Wewe ukirudi kuja kufungua chart au kuja kufungua MT5 baadaye uje kukuta kama hivyo tayari sasa ishafikia kwenye take profit yako, itajifunga automatically. Wewe ukija baadaye unakuja tu kukutana na profit. Okay? Kwa hii ndo buy limit jinsi ambavyo inafanya kazi. Sell limit sasa. Okay. Sell limit sasa jinsi ambavyo inafanya kazi. Okay? Unaamini kwamba market itaenda chini. Unaamini kwamba market itaenda chini. Labda imeprint hii hapa engulfing hapa. Okay? Baada ya kuprint engulfing unasema kwenye hapa buyers ambapo walianzia kwenye hii engulfing, price ina possibility ya kurudi kuja kutap hapa. Okay? Then ikiendelea kushuka, mimi stop loss yangu niweke huku. Kuta baada ya hiyo engulfing kutokea hapo. Okay? Unasema kwamba hii engulfing imetokea hapa. Let's say the market iko hapa at this time. Market iko hapa at this time. Okay? Baada ya engulfing kutokea, unasema kwamba mimi entry yangu ya kusell nataka iwe huku. Kwa hapa utaweka selling. Stop loss utasema ikienda above engulfing hiyo itakuwa ni risk kwangu pips 30 labda. Lakini target nataka niweke kwenye hii low hapa chini. Sasa based na your strategy. Okay, tutakuja kujiangalia kwa mbele tunavyojifunza masuala ya strategy. Hivyo. Kwa hii ndo nataka iwe trade yako. Stop loss pips 30, take profit pips 320. Hapo una risk reward ratio ya umeriski pips 30 upate pips 300, 330, almost risk reward ratio ya 1 ratio 11. Kwa baada ya chart yako kuwa na muonekano kama huu, una set pending order kwamba hata kama hutakuwa kwenye market, price ikija hapa iingie kwa sell limit, kwa sababu hii ni ukomo wa sell, kwamba hapa ikifika ndo niingie nini sell limit. Alafu price ikija huku juu hivi, hapa iwe ni stop loss, ukomo wa hasara. Alafu ukomo wa hasara uwe hapa. Okay. Alafu faida nije kuchukulia hapa chini. Kwa price ikishuka huku chini ya hapa ndo ije kuwa eneo la nini la take profit. Then wewe unaweza ukaendelea na siku yako wakati market inafanyaje, inaendelea. Kwa market ita print hiyo candlestick, itashuka chini, itakuja ita activate, utaingia sokoni, itakuja ita Sasa kwa nini huwa tunaweka take profit? Mfano hapa market inaweza ikaja huku chini ikafika ile eneo ambalo unataka utoke kwa take profit, alafu price ikarudi tena ndani. Kwa hiyo sasa kuto kumisi profit ambayo ishapatikana kwenye eneo ambalo profit ungekuwa tayari ushaipata, then huwa tunaweka take profit in case price ikafika pale na wewe haujapata na wewe haukuwepo sokoni. Huku pia in case price ikaenda kwenye more loss, wewe haukuwepo pale kwa ajili ya kufunga, then ifunge kwenye ule ukomo ambao tayari umesha initiate, au ni masuala ya risk management. Okay? Kwa unaona sasa hapa ilikuja kwenye take profit alafu ikarudi ndani. Kwa hii profit ambayo imeingia kama huja close price ikarudi itakurudisha tena huku, na ikirudi huku itakuja kukuingiza pia kwenye nini? Kwenye hasara. Kwa hiyo kuepuka hayo mambo una set kabisa take profit iwe pale, stop loss iwe hapo. Market ikitangulia kugusa stop loss kabla ya take profit utatoka. Market ikitangulia kugusa take profit kabla ya stop loss then utatoka. Kwa hiyo hiyo ni kwenye upande wa nini? Hiyo ni kwenye upande wa hiyo ni kwenye upande wa limit orders. Lakini sasa stop orders hapo tumeshaona limit orders jinsi ambavyo zinafanya kazi. Then stop orders, kuna wale watu ambao wana trade break. Mfano market ilikuwa inashuka chini, yeah, kama hapa, okay, market ipo inafanyaje? Inashuka chini. So market inavyoshuka chini, unasema market ikija ikibreak hii line hapa ikaenda huku chini below, then hiyo itakuwa ni nini? Itakuwa ni continuation of the market going down. Then itakapokuwa inaenda down, ikifika maeneo haya hapa, mi nitatoka kwa nini? Kwa faida hapo. Lakini kama ita break hapa, ikimaanisha continuation 50% maybe ya hii movement ambayo itakuwa imetokea, let's say hapo huku above, huko ndo itakuwa above, hapo ndo itakuwa nini? Itakuwa stop loss yangu. Kwa hiyo sasa, wakati market ipo huku juu, hii break inavyotokea inawezekana wewe usiwe kwenye chart. Kwa ambacho unakisema unasema hapa naweka sell stop. Stop ni kituo, si ndio? Hapa naweka kituo cha kusell. Stop loss itakuwa iko huku juu, then take profit itakuwa iko huku chini. So market ikifika kwenye hii eneo hapa, utaingia wewe kusell, alafu ikiendelea kushuka chini utakuja kukutana na profit hata kama haupo kwenye chart muda huo. Tena kwa watu ambao mpo makazini, ukishafanya analysis asubuhi, then his types of pending orders ndo zitakuwa zina work zaidi, kwa sababu hata kama utakuwa na shughuli nyingine then zitakuwa zinaendelea. Tuone sasa what happened. So market ikashuka, ikafika pale ikaingia sokoni. Baada ya kuingia sokoni pap ika execute your sell stop, ikarudi juu kwa sababu stop loss yako iliweka few pips above, ikaingia kwenye risk and then baadaye ikarudi eneo la profit, ndio hivyo ikaja ikakutoa kwa take profit. Kwa hiyo ukija wewe kwenye market baadaye utakuta trade ilikuwa iko executed, trade ikawa baada ya kuwa executed ikaenda labda upande wa loss, ikaingia upande wa faida, ikagusa take profit. Wewe unakuja kukutana na history kwamba uliingia kwenye trade, trade ikawa imefanikiwa, then ukafanyaje? Ukatoka. Hiyo kwa sell stop. Lakini kwa buy stop again ni hivyo hivyo tu kwamba let's say price iko hapa sasa hivi, then unasema according to each kitu hapa kuna ili ni confirm kwamba market itaendelea kubuy, ikibreak hapa au ikibreak kwenye hii latest high hapa, ndio itakuwa a good step ya mimi kufanyaje, ya mimi kubuy. Kwa hiyo utaweka a buy stop hapa, kituo cha kuuzia, labda few pips itakuwa maeneo haya hapa, take profit mpaka kwenye high hii hapa, okay. Hii ndio inakuwa labda trade yako, ingawa hapa kwa risk management hapa nakupa tu concept. Kwa baada ya hapo sasa unaiacha market iko hapa, unaendelea na shughuli zako. So market itakavyoanza itashuka chini, ikifika pale unaingia sokoni, then inaenda inagusa take profit yako, inaendelea as it was what it supposed. Kwa hizi ndo zinaitwa pending order, sell stop na buy stop pamoja na sell limit pamoja na buy limit. Okay, so in summary sasa tuna Tuna market execution order, market order ambayo hiyo unaingia instant sokoni. Umeona opportunity, una click buy au una click sell. So hizi ni instant buy and sell. Alafu tuna pending order ambayo ya kwanza ni limit orders. Hii limit orders kama unataka kubuy unaiset, kama unataka kufanya buy limit, ina maana price inaendelea kwenda chini, alafu ikifika below iingie, alafu ianze kupanda, ianze kupanda. Hiyo ndo buy limit. Then kwa upande wa sell limit, kwenye price ambapo tunaiona sasa hivi inaendelea kwenda juu. Kwa hiyo kwa sababu inaendelea kwenda juu, unasema iende juu, ikifika eneo fulani ndo itageuka, so uingilie hapo, alafu ianze kushuka. Hizo ndo limit orders. Then stop orders inakuwa ina sell stop, kwamba price iko eneo fulani, ikiendelea kushuka chini, ikibreak kwenye eneo fulani, pale ndo uingie kufanyaje? Uingie ikishafanya break ya eneo, ikishafanya break iendelee kushuka. Wakati kwenye buy stop, I mean kwenye buy stop hii uingie ikishafanya breakout, ikishafanya break afu iendelee kupanda. Hiyo ndio inaitwa stop orders. Then order nyingine ni unayoweka ni stop loss. Hii unaweka ukomo wa hasara in case ukawa wrong in the market. Wakati take profit hii unaweka mahali ambapo utataka kutoka nje ya soko kwa faida in case hautakuwepo sokoni ku close hiyo trade manually. Okay? Kwa hizi ni orders, tukisema market orders, hizi ni order ambazo utakuwa unaweza. Kwa utakapokuwa unafanya trade, kuna ile ya kuingia, so market execution ndio inakwambia buy at CMP, kwamba buy at the current market price, sell at current market price. Limit order utakwambia set buy limit kwenye a certain price, stop loss utaweka sehemu fulani, take profit utaweka sehemu fulani. Sell limit tutakwambia set a sell limit at a certain price, then stop loss utaweka sehemu fulani, take profit utaweka sehemu fulani. So kwa sababu tunatumia hii tunaita nini? Tunaita MT5. Nitaenda kuandaa video pia ambayo nitakuwa naelekeza kwenye MT5 namna ambavyo unaweza ukafanyaje, namna ambavyo unaweza ukaziset hizi market order pamoja na limit orders, ambapo utakuwa ni muunganiko wa hii lesson ya leo. Okay? So hiyo ndio itakuwa tusome jana, ila network kidogo ikatuzingua, so I'm going to share this video with you. Kama utakuwa na swali uliza hapo kwenye comment, kwa sababu ya next week tulisema tunaanza kutrade kulingana na maagizo ambayo nitakuwa nimeyatoa. Kwa hiyo namna ya kuingia sokoni au kufanyaje, hizi ni hatua za mwanzo zaidi ambazo unatakiwa uzielewe. Okay, kwa kama utakuwa na swali uliza hapo kwenye comment, itapitia and then nitalifanyia ufafanuzi. Niwatakia siku njema and all the best.